Wafanyabiashara mkoani Dodoma wamegoma kufungua maduka, na hata kwa wale ambao walifungua maduka asubuhi ya leo wameonekana wakiyafunga na kusitisha kutoa huduma. Baada ya kutokea kwa kadhia hiyo, Ngasa TV imefika mpaka eneo la tukio kufahamu kiundani nini hasa chanzo cha mgomo huo. Baadhi ya wafanyabiashara wameelezea yanayowasibu na kupaza sauti kwa serikali iwasikie. Lakini wapo baadhi ya wafanyabiashara waligoma kuzungumza na kusema wanatekeleza walichokianza wengine. Hii ni Ngasa TV. Mimi naitwa Rami Ramsi.
Kwa jina naitwa Zakayo, niko barabara 9 Dodoma mjini. Ni mfanyabiashara wa nguo hapa Dodoma mjini barabara 9. Kama unavyoona mwenyewe kuna wafanyabiashara wametia mgomo kwa ajili ya kushinikiza serikali kwa kupitia TRA kwa msaada uliopita bungeni kwa utoaji risiti kwa wafanyabiashara kutoka faini ya milioni 3 mpaka faini ya milioni 15. Wafanyabiashara bado hawaelewi hili jambo, ndio maana wanaamua kushinikiza serikali kwa mgomo huu ambao unaendelea nchini, sio Dodoma peke yake, ni nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunaisindikiza serikali kwamba iangalie jambo hili kwa umakini sana. Hili jambo kidogo linaleta mkanganyiko mkubwa kwa sisi wafanyabiashara. Mimi mtaji wangu milioni 7 kwenye biashara yangu, ikitokea sijatoa risiti kwa mteja basi itanihusu milioni 15 kama faini ya TRA. Kwa jambo hili mimi kwa jambo hili kama mfanyabiashara naona jambo hili haitakuwa sawa sana kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iangalie jambo hili kwa makini kwa ajili ya kulifuatilia vizuri na kutupa hitimisho ya jambo hili kwa ajili ya kuendelea na biashara na kuwahudumia wateja kwa ujumla. Asanteni sana.
Huoni kama ukifunga biashara wewe binafsi, ukiachilia mbali huu mgomo ambao unaendelea hapa, binafsi huoni kama wewe kufunga biashara unazuia wewe kujiingizia kipato, lakini pia kukidhi baadhi ya mahitaji yako?
Ni kweli iko hivyo, na tusipofungua kuna vitu vingi tunakosa na tuna uhitaji kweli na fedha, lakini wengine tuna mikopo kama hivyo, tunatakiwa tulipa marejesho, lakini hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukaifanya kwa ajili ya kuishinikiza serikali. Njia mojawapo ya kuishinikiza serikali ni kama hii ya kuweka mgomo kama hivi tunavyoona watu wengi wamegoma na hawafanyi biashara zao. Kwa hiyo hatuna njia nyingine, njia ni hii ya kuiambia serikali kwamba tuna jambo hili na hatujalitambua na hatulielewi, basi wakae chini waweze kuliangalia wataweza kulisolve vipi. Kwa hiyo asante.
Kwa hiyo hii kufunga ni ataumia zaidi nani, serikali au mwananchi?
Kugoma huku kwa wafanyabiashara kama sisi, anayeumia zaidi, hata wafanyabiashara tunaumia, lakini anayeumia zaidi mwananchi, kwa sababu sisi ni watu watoa huduma wanaokuja kuhitaji huduma kwetu, hao ndio wanaoumia zaidi. Kwa mfano sasa hivi ni watoto wanakwenda kufungua shule sasa, kuna mahitaji yao ya msingi ambayo watoto wanatakiwa wanunue madukani, lakini maduka yamefungwa. Kwa hiyo lazima pia tunaliangalia kwa pande zote mbili. Wafanyabiashara tunaumia, lakini pia na watumiaji ambao ni mteja wa mwisho kama mwananchi anaumia na jambo hili. Lakini serikali tunaitaka iangalie jambo hili kwa ajili ya kuangalia inaweza kusolve vipi jambo hili na kuachilia wananchi wakapata huduma zao za msingi kama kawaida yao.
Naitwa Joram Sindani, ni mfanyabiashara Dodoma. Tumeingia kwenye mgomo kutokana na kuna mapendekezo ambayo tulikutana na waziri mkuu cha nyuma kama 2020 na ngapi 23. Yale mapendekezo mpaka sasa hivi hajafanyiwa kazi, ndio maana mpaka na huku Dodoma imeingia tatizo hilo. Tunaomba serikali iangalie hilo kitu, kwa sababu kama ukiangalia maduka mengi yamefungwa, hatujui ni nini hatima ya itakuwaje mpaka hapa. Ni kikubwa tu kusikilizwa wafanyabiashara, maana na utiritimba wa kodi umekuwa mwingi, ndio maana ukuta mambo yanasumbuana. Na hii kitu kishafanyikaga, kikao kifanyika na waziri mkuu 2023. Haya matekelezwa hajatekelezwa, ndio maana unakuta mzogo umeanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma sasa hivi. Naomba serikali iingilie kati swala hili la wafanyabiashara. Maisha yataendelea mengine mazuri tu zaidi hapa.
Asante.
Sio kwamba mmeona kwa sababu Dar es Salaam wao wameanzisha na nyie labda, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara wanasema sisi bwana tumefuata tu mkumbo, sio kama tunapenda kufunga. Sasa tutaka kufahamu, sio kwa sababu labda mmeona Dar es Salaam wamefunga na mikoa mingine na nyie mkajaribu kuunga hilo mkono.
Hapana. Kwa nini? Sisi ni wafanyabiashara, tunakaa madukani. Unapomuuzia mtu kitu hapo na hapa anatoka na anakamatwa. Anaulizwa, oh, mbona umenunua wapi? Mbona una mashine? Hicho kitu hakitakiwi. Na kama vile tumefungwa, tupo kwenye mabano. Kwa nini hamtuamini? Mbona mnatupa mashine? Kwa nini mashine gani? Sisi wote tuna mashine za OSD. Tunatoa, hakuna mtuoni. Lakini ukitoa kama nani makubaliano ya ukana na waziri mkuu, kuna utitima mwingi sana ulikuwepo. Tukaainisha utitimba wa kodi, hizi mashine za nani za kutoa mashine za nani za free, vyote hivyo tuliviainisha. Lakini sasa bado task force inarudi mtaani. Mtu ukiuzua tu kitu hapo hapo anamkamata. Hiyo nini sasa? Haitwendi hivyo. Sasa tukimuona Dar es Salaam wamefanya na huku hapana. Haiko hivyo.
Kwa shida ni TRA au waziri mkuu?
Shida ni TRA. Shida ni TRA, sio waziri mkuu. Ila waziri mkuu na nini? Kuna makubaliano ambayo yalikubaliwa kabisa. Kama siku ni mwaka 23 hicho kikao, na mpaka wakajumuishwa watu. Nakumbuka mtu mmoja alipoingia kwenye hiyo bodi alikuwa ni Vunja Bei kama mfanyabiashara mkubwa, walichaguliwa ili kutatua matatizo haya ambayo yametupelekea mpaka mgomo kutokea tena.
Sasa huoni nyie kufunga maduka wananchi wanaumia, hamuangalii upande wa pili. Nyie labda pengine labda mnaangalia haki zenu nyie peke yenu. Vipi hawa wananchi ambao ndio kila siku wanawaongesheni, lakini pia nyie muone kama shughuli zenu zinasimama?
Hapana, hii ni mojawapo ya kwa sababu hata msipo maana yake tungefanya fujo, lakini hatujafanya fujo. Sisi tumetulia. Nini? Maana yake taarifa imefika. Na isitoshe hapo ni Dodoma, kuna bunge linaendelea sasa hivi la bajeti. Najua wataona kuwa kumbe kuna tatizo sehemu moja moja mbili tatu. Kwa hiyo itakuwa rahisi kutatuliwa kuliko kama tungefanya fujo kama wenzetu nchi za nje. Lakini sisi wa Tanzania tumetulia, si ndio? Tumefunga maduka, tunataka serikali itufanyie kazi, ni hivyo.